We want to sound it off.
KIMANI ICHUNGWA amejam. Nilikwambia kwamba hao majamaa wanaenda kutense. Na wametense moments ambazo chochote ambacho hao majamaa wanafanya kwa siri zinakuwa exposed. William Ruto akifanya hii, Rigathi Gachagua anatuletea. William Ruto akikopa do na atumie vibaya, Ndindi Nyoro anatuletea. Hey. So KIMANI ICHUNGWA amekuwa akisikiza hao majamaa jinsi ambavyo wanajaribu exposing their government. Their government, nimekuambia ni kubaya tena zaidi. Now, KIMANI ICHUNGWA amejam now confronting Ndindi Nyoro. You know KIMANI ICHUNGWA guys, nilikwambia kwamba hatakangi kuona kiongozi yeyote upande wa Mount Kenya anainuka na kumshinda. And this time round mambo yamelemea huyu jamaa, amekataliwa upande wa Kiambu, amekataliwa mountain nzima. So now anajaribu kadri ya uwezo wake, but wapi? Na ukweli wa mambo ni kwamba guys, hao majamaa waliona jana Uhuru Kenyatta akiwa upande wa State House. So ukweli ni kwamba huyu jamaa hajaendorse William Ruto. William Ruto anatambulika, Uhuru Kenyatta anamtambua vizuri tena zaidi. Kwa kumbuka Uhuru Kenyatta alisema kwamba vote to this man at your own risk. Huyu jamaa nimefanya na yeye namjua siri zake zaidi. Na akigrab power tena 2027 mtaona kivumbi. Kama saizi anaweza sema kwamba shoot the legs, then akipata hiyo mamlaka for the last time, for the last term, atasema shoot the head, and that's why unaona mambo yake inakuwa exposed zaidi. So KIMANI ICHUNGWA hatakangi hiyo, wameanza kufeel defeat. So now kabla usikize KIMANI ICHUNGWA amejaribu kushambulia Ndindi Nyoro. And show me like video, nasema thanks kwa hiyo like yako. Ndindi Nyoro alisema nini? Sikiza.
Please, by a show of hand. Now, as people who have high IQ and who are transitioning into becoming leaders in Kenya, this is not a very good picture. And I say so because currently in Kenya we are hearing about the government being able to sponsor a free basic education. This is already indicative that the government cannot drop the ball now. That we should not be talking about whether the government will fund free basic education. We should be talking about those from families who are not very well off. When they get a chance to do medicine, we should be talking about how the government will step in fully to make sure that there are doctors from those kind of backgrounds. And therefore, the confusion currently in government, the demographics are already too bad. We cannot make the demographics worse than it is now. Free basic education must continue to be a right. Sufficient funding. Sufficient funding for comrades in all the universities across all courses must be to a level where whatever is left for the parent to do is affordable to all the households in Kenya. Na hayo mengi, asanteni sana.
Thank you so much. Wapi makofi ya mheshimiwa?
We are not saying two-term as empty sloganeering. We are saying two-term to advance our development program that we embarked on 3 years ago to ensure that the children of Kenya can access their education in a way that is affordable. That is why within 2 years, we have been able to employ 76,000 teachers to teach our children. Mimi nawasikiza. Nyinyi huwa mnasikiza hii watu tunashindana na wao. Sisi tumesema hatutashindana na nyinyi kwa matusi. Hatutashindana na nyinyi kutusi Susan Kihika ama kutusi bwana yake. Bwana ni wake, si ni wake? Biashara ni zake, si ndio? Susan Kihika tunataka tumuulize, hii term yako Susan Kihika kama gavana wa Nakuru, utahakikisha watu wa Nakuru wanaishi kwa amani, wanapata maendeleo, wanapata fertilizer ya kuzalisha chakula yao, watoto wanasoma, hospitali zinajengwa. Sio ndio mambo muhimu? Mimi nikisikiza wenzetu wanatuambia one term, ati Ruto akienda tutajua what to do with education. You cannot take Kenyans for a ride. Kenyans are not foolish. Kenyans want bankable development ideas, ideas that will move them forward. Sisi tukichukua hatamu ya uongozi, nasikia wakisema ati pesa imetolewa kwa masomo, ati ndio imeletwa kwa empowerment.
Shame on you when you are lying to Kenyans. Mimi nimekuja niwaambie ukweli. Elimu hiyo anasema imetolewa pesa. Watoto wetu wa university, Higher Education Loans Board imekuwa ikipata bilioni 30. This year tumesongesha from 36 billion to 41 billion. Tumeongeza university students bilioni 5 wapate loans. Ile funding model ya university ambayo tulianzisha 2 years ago. Nyinyi ni mashahidi wangu. Si Egerton University iko hapa kwenyu? Egerton ni gukua irakuaga kana ti gukua? Si Egerton ilikuwa inakufa? Si ilikuwa inafungwa? Watu wa kazi hawakuwa wanalipwa. Walimu wa university hawalipwi. Watoto hawasomi. Leo, courtesy of the new funding program, University ya Egerton, Moi University, Nairobi University, KU, JKUAT, Rongo University, hizo university sasa zimeweza kujisimamisha, na ndio mnaona mazao yake. Jana karo za shule za university za watoto yetu zimepunguzwa kati ya asilimia 40 na 15 kulingana na ile course mtoto anasoma. Na sio karo peke yake imepunguzwa, nimewaambia HELB, ile loan wanapewa watoto wasome, tumewaongezea bilioni 5 mwaka huu. Miaka 3 ilipita, 2018 to 2021, 2021 2022, pesa ambayo iliwekwa kwa idara ya elimu ilikuwa trilioni 1, 1.4 trillion. Miaka hii mitatu, 2022 2023, 23 24, 24 25, we have invested 2.1 trillion shillings kwa elimu ya watoto wetu. Wale walimu tumeajiri 76,000 this year. Tumeweka pesa, tutaajiri walimu wengine 24,000, tufikishe walimu 100,000. Walimu 100,000 is 25% of the population of all the teachers employed in Kenya for the last 62 years since we gained independence. Sasa wengine wanaambia ati kwanza wacha tuseme one term. Hatuna mpango ya kazi. Tunawaambia one term ati Ruto akiondoka tutakuja tupange elimu. Sisi tunawaambia ni two term sababu tuko na mpango ambao tunaendesha.
Unajua kuna haja watu wakuje wa muincite, nyinyi mubaki nyinyi wawili mkipigana na wanarudi kwao Nairobi. Wengine kama sisi tunarudi kwetu kwa mlima, si ndio? Lakini tuache ati tumewakoroga hapa. Mimi nataka mkae pamoja. Mliona Baba na William Ruto walipatana wakasalimiana. Sasa kama nilikuwa nimepigana na Kathambi, si mimi ningebaki nikiwa mjinga sana, si ndio? Leo nimeona president wetu, former president, akiwa pale State House. Na sio ndio maneno tunataka maendeleo. Kwa sababu Kenya ni nini? Wale wazazi tulikuwa na shida ya university education. Jana kama mliona news, sasa watoto wa university watakuwa bei iko chini. Simpige makofi jameni. Ukiwa na elfu yako 10, 12, mtoto anaenda university. Na bado hapo unaongezewa ile ya HELB. Na wametengeneza vizuri. Sasa nyinyi mnataka watu warudi nyuma ama tuende mbele? Tunataka tuende mbele. Tuseme ni 10 bila ya.
Barabara katika taifa letu la Kenya zilikuwa zimekwama, zilikuwa hazisongi kwa sababu ya pending bills. Lakini nataka niwahakikishie, mimi nikiwa mwenyekiti wa Kenya Roads Board katika taifa letu la Kenya, zile pesa ambazo zilikuwa zinadaiwa na contractors wetu, kila contractor katika Kenya yetu amelipwa pesa zake kamili, na wote wamerudi kwa mabarabara, na barabara hazitakwama tena, zitakuwa zinaendelea kwa sababu tuko na mpango kupitia mheshimiwa wetu Rais William Ruto. Barabara hazitakwama, zote zitaendelea, yani 10 bila break.